Angeles. Sasa kesi hii ya mauaji ambayo ni ya binamu wa rapa Quando Rondo ambaye binamu huyo anatambulika kwa jina la Lul Pab. Sasa inavyosemekana ni kwamba rapa huyo kutokea nchini Marekani anayetambulika kwa jina la Lil Durk aliwahi kuwatumia washikaji zake watano kwa ajili ya kwenda kumuua Quando Rondo kwa shambulio la risasi, lakini badala yake aliyeuawa ni binamu yake na Quando Rondo ambaye anafahamika kwa jina la Lul Pab. Sasa mara baada ya tukio hilo rapa huyo kutokea nchini Marekani Lil Durk aliweza kuchukuliwa hatua za kisheria kuhusiana na kesi hiyo ambayo inamkabili ya mauaji ambayo aliyafanya kupitia marafiki zake watano ambao aliwatuma kwenda kufanya mauaji hayo. Sasa taarifa mpya ni kwamba rapa huyo Lil Durk ameripotiwa.